Amen. Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu ametujalia wakati mwingine mzuri kabisa, na ni neema ya kipekee kuendelea kufundishana hapa madhabahuni, kushiriki masomo mbalimbali, lakini pia kushiriki hata maombi mbalimbali. Mungu wa mbinguni akubariki kwa wewe kuendelea kuwa mwaminifu hapa madhabahuni, na tumeendelea kumwona Mungu akitusaidia, akituvusha viwango, na tunaona msaada wake kiukweli kwenye maisha yetu, kwenye wokovu wetu, na kila kitu tunachokihitaji mbele zake amefanyika msaada sana sana. Anatuwezesha, anatusaidia nyakati zote. Imempendeza Mungu tena nirejee hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kukufundisha maarifa kadha wa kadha ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kuyaachilia hapa madhabahuni, na ni vyema nikushirikishe na wewe kwa sababu si tu kwa ajili yangu, anaachilia ili wewe upate, ananitumia mimi ili wewe upate, ili wewe ujifunze, ili wewe uvuke mahali. Na nawashukuru sana watu wote ambao wamekuwa waaminifu kufuatilia mafundisho. Wengi wamekuwa na maswali, wengi wamekuwa wakiuliza vitu mbalimbali, na kati ya vitu ambavyo viliulizwa sana sana mtandaoni, hasa kwenye YouTube, kutokana na ule ujumbe ambao niliuachilia unaohusiana na dhambi kuu mbili ambazo Mungu hawezi kukusamehe. Nilielezea vitu vingi mle, lakini kuna maswali yakabaki. Kuna watu wakawa na maswali sana na wanatamani wapate msaada. Sasa siwezi nikawajibu tu mmoja mmoja, na wapo wengi sana. Kwa hiyo nimeona nikuandalie hili somo na na uhakika litakusaidia sana. Kuna mtu pia huenda alikuwa na hayo mashaka, huenda alikuwa na hayo maswali, lakini hajapata nafasi ya kuniandikia mahali popote. Sasa usijali, kwa sababu somo hili pia litafungua na ufahamu wako pia. Vitu viwili ama dhambi kuu mbili ambazo Mungu hawezi kabisa kukusamehe. Vitu vyote Mungu anasamehe. Yani fanya uovu wa aina yoyote ambao umeshawahi kuufanya. Fikiria uovu wa aina yoyote ambao umeshawahi kuufikiria. Ukirejea kwa toba, ukirejea kwa magoti kabisa na kuomba toba mbele za Mungu, Mungu atasema nitakusamehe. Anasema anakusamehe kabisa na anakutoa huko ulipo na anakuweka sehemu nyingine nzuri kabisa. Lakini sasa kuna hizi dhambi mbili ambazo Mungu hawezi, yani fanya ufanyavyo. Ukizitenda hizi dhambi, sahau msamaha wa Mungu kwenye maisha yako. Yani sahau kabisa. Yani wewe ndo asante kwa kushiriki. Naweza nikasema hivyo. Dhambi ya kwanza tuliitamka, tulisema ni kutokusamehe. Yani wewe usipomsamehe mwingine, Mungu hawezi kukusamehe wewe. Si ndio? Imeandikwa kwenye Biblia kabisa, msipowasamehe watu makosa yao, na Baba aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi. Yani hii Yesu aliisema dhahiri kabisa. Kwa hiyo usipomsamehe mwenzako, usipomsamehe mzazi wako, usipomsamehe mfanyakazi mwenzako, usipomsamehe jirani yako, usipomsamehe ndugu yako, usipomsamehe mtu yeyote ambaye alikukosea, usipomsamehe, usitegemee msamaha wa Mungu kwenye maisha yako. Najua na hili huenda likaleta maswali mengine, na tutajitahidi kufundisha vizuri kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatuwezesha. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tukasema kumkufuru Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo palipoleta maswali mengi sana. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kitu gani? Inakuwaje? Kwa nini? Mtu anafikiaje hiyo level ama hiyo hatua ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Hii ni dhambi kamili kabisa, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa kabla ya kuendelea mbele, kuna kitu nataka nikufahamishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufahamishe kwamba ni watu wachache sana sana ambao wanaweza kuifanya ama kuitenda dhambi hii. Ni watu wachache sana. Watu wachache sana wanaweza kaitenda hii dhambi kwa miaka mingi sana. Na wengine kwa bahati mbaya sasa, kwa masomo mbalimbali ambao watu wakati mwingine wanaendelea kuyaachilia, wanajaribu kuihusisha hii dhambi na kumtukana Roho Mtakatifu au kutokumwamini Yesu mpaka kufa. Yani yule mtu ambaye hajamwamini Yesu mpaka anapata mauti au kumtukana Roho Mtakatifu, wanajaribu kufananisha dhambi hii na hivi vitu. Hapana, sio kama hivyo ilivyo. Kuna kitu nataka nikusaidie na naomba nikusaidie kwa njia ya mfano. Huu mfano utakuelewesha vizuri sana. Kumbuka kilichomfanya Lucifer au shetani leo hii, kilichomfanya kuwa shetani leo hii, kipindi hicho anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni malaika na alikuwa ni malaika mkuu sana mbinguni. Lucifer alitumiwa na Mungu sana kwa vitu vingi sana. Na Mungu alimuinua Lucifer kiasi cha kuwa juu sana kuliko malaika wengi. Nisikilize vizuri. Alikuwa ni kiongozi wa sifa, alikuwa na ala za mziki ndani yake, ndani ya mabawa yake hivi, alikuwa akinyanyua mabawa, yani alikuwa na sifa ya kipekee sana. Lucifer alipewa heshima sana na Mungu. Baada ya kuona sasa yuko juu kiasi hicho, Lucifer huyo, hii habari watu wengi wanaifahamu. Baada ya kuona Lucifer ameketishwa juu, yani ana sifa zote hizo, kiburi kikainuka ndani yake. Baada ya kiburi kuinuka ndani yake, akaanza kujilinganisha na Mungu na kuanza kuhisi na yeye anastahili utukufu anaopewa Mungu. Kosa lilianzia hapo. Na mpaka tukamfahamu shetani leo hii kutoka kuwa Lucifer. Lucifer akaanza kuwashawishi malaika wengine wamkane Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo alikuwa nayo kule mbinguni. Alifanikiwa kuwashawishi, alishawishi idadi kubwa sana ya malaika.
Biblia inazungumza hivi vitu kwenye Ufunuo. Kwa dhambi hiyo shetani hajasamehewa mpaka leo hii na hatasamehewa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anawezaje kufanya dhambi ya namna hiyo? Turejee kwenye maisha yetu halisi. Tuachane na Lucifer. Mtu anawezaje? Mimi na wewe tunawezaje kuifanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Mfano, mtu unaweza kuinuliwa sana sana. Unaweza kuinuliwa na Mungu kiasi cha wengine kumwamini Mungu kupitia wewe, nisikilize vizuri, lakini pia ukawa unapewa karama nyingi sana au umepewa karama nyingi sana. Watu wanaponywa kupitia huduma yako au kupitia wewe kumwamini Kristo. Watu wanaokolewa sana kupitia huduma yako ama kupitia Ukristo wako na matendo unayoyafanya. Watu wanapata msaada sana wa kimungu. Alafu huyo huyo mtu akafikia hatua ya kuaminiwa na watu, idadi kubwa sana ya watu wakamwamini, yani labda wakaniamini mimi au wakakuamini wewe mtumishi au wakakuamini wewe uliokoka kutokana na matendo ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yako kwa watu wake. Unaelewa vizuri. Sasa ikafika hatua hata labda nikitamka neno, idadi kubwa sana ya watu inatii au inasikiliza, inasema mtumishi amesema, mtumishi wa Mungu amesema. Mtu wa namna hii akigeuka na kukengeuka na kuanza kutangaza kinyume na kazi yote aliyoifanya Roho Mtakatifu kupitia yeye. Kumbuka karama zote tunapewa na Roho Mtakatifu. Sasa mtu akaanza kuzungumza kinyume kwa hata miujiza iliyofanyika haikuwa ya kweli na wala hakuna haja ya kumwamini Yesu. Kumbuka namna ile ile ambayo shetani alikokota theluthi ya malaika akawapotosha, ni namna hiyo hiyo ambayo watu wengi sana wanapotoshwa na kupotezwa kupitia mtu huyu atakayemkana Yesu na nguvu zake na matendo yote ambayo aliyafanya Mungu. Sikiliza, unayepewa nafasi kumkufuru Roho Mtakatifu ni yule mtu aliyepewa nafasi kubwa sana na Mungu, na Mungu akawa anatenda vitu vingi sana, miujiza mingi sana, akawa anatenda mambo mengi sana, na watu wakamwamini Mungu kupitia huyu mtu. Yani mfano, watu wakamwamini Mungu kupitia mimi hapa madhabahuni, halafu leo hii nikaja nikaanza kutangaza kwamba vitu vyote vilivyotendeka, na nakutangazia wewe kwamba vitu vyote vilivyotendeka wala si mkono wa Mungu, ilikuwa ni uongo kabisa, wala sio Roho Mtakatifu, wala sio Yesu, hakuna msaada wa Yesu kabisa uliotumika hapo. Nikianza kusema hivyo, na uhakika nitapoteza idadi kubwa sana ya watu. Sasa kwa tendo hilo nitahesabika nimemkufuru Roho Mtakatifu na kamwe sitasamehewa. Na kamwe sitasamehewa. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 10, naomba nikusaidie kwa maandiko. Luka 12 mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia, na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa kiasi utakuwa umeelewa hili somo. Nadhani linalofuata nitaelezea kwa kina sana pia juu ya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa, na wakati mwingine pia hata ukija kupata nafasi ya kuinuliwa na Mungu kiasi hiko, ujiepushe kabisa na hii dhambi, kwa sababu hasa kama Mungu hawezi kukusamehe unategemea nini? Yani ina maana wewe maisha yako ndo basi tena. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana na kuepushe sana na hili tatizo ambalo kuna watu wamekutana na hii shida. Mungu aliwainua na matendo ya Mungu mengi akadhirika kwake, alafu baadaye wakaja wakamkana kwamba hayakuwa ni matendo ya Mungu na watu wengi sana wakapotea. Wapo ambao walifanya hivi na hawajasamehewa kabisa, na hawajasamehewa mpaka mwisho, hawatasamehewa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tuendelee kujifunza zaidi siri hizi madhabahuni hapa. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki sana.